الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد حق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحى إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما ورسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya 163 hadi aya 165 habari za wahi na namna ya wahi ambao ameuteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ambavyo katika Qur'ani kuna kitu kinachoitwa tanasub suwar, baina ya sura na sura, halikadhalika kuna tanasubu ayat. Nini maana yake? Baadhi ya wanachuoni wamejitahidi kuelezea mnasaba wa sura moja na sura nyingine. Mara nyingi utakuta mwisho wa sura hii ni kama maandalizi ya sura inayofuatia. Mara nyingi inakuwa namna hiyo, pamoja na kwamba mieko ya sura sio jambo tawqifia kwa kauli iliyo sahihi. Ukisema tawqifia, anakusudia kwamba hizi sura hazikupangwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ikitoka Fatiha ije Bakara, na ikitoka Bakara ije Ala Imran, ikitoka Ala Imran ije An-Nisa. Haikupangwa kwa utaratibu huu, kwa amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kazi imefanywa kwa ijtihadi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala ikaja ikabainika kwa mujibu wa wenye kutaamal na kuzingatia Qur'an kwamba ule mtiririko uliopo hivi leo katika hizi masahif zilizokuwa nazo kuna mnasaba mkubwa sana. Kutoka sura hii kuingia sura hii utakuta kama ni maandalizi kutoka sura moja kwenda sura nyingine. Hii ndio tanasubul ayat. Na kazi hii katika tafsiri ameifanya sana Sheikh al-Ethiopi al-Harari rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Hadaiq ar-Rawh war-Rayhan, amefanya mazungumzo haya. Sasa mieko, tukija katika mieko ya aya utakuta mpangilio wa aya kutoka aya moja kwenda aya nyingine. Hii ni tauqifi, yaani ni jambo ambalo limepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, halikuingia ndani yake ijtihad. Kwa maana utaratibu wa aya zilizopangwa katika sura moja ni utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka yeye mwenyewe, ni utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi unaweza ukasoma ukahama kutoka kwenye maudhui moja kwenda kwenye maudhui nyingine. Unaweza ukasoma sura kujikuta mara wasoma habari za huyu, mara umehama kwenda kwenye habari za mwingine, habari za peponi, mara habari za motoni, mara ukaingia katika habari za vita, mara ukarudi kwenye habari nyingine, ukaona kama vile maneno ya kwenda kwa voloa voloa kivoloa voloa, yani hakuna mpangilio. Lakini si hivyo, kila kitu kitaamali utakuta kuna siri ndani yake. Sasa ukizitazama aya tulizokuwa nazo leo sasa hivi hapa, kisha ukazilinganisha na aya zilizopita tangu tulipoanza darasa yetu, kiacha ile la yuhibbu Allahu al-jahra, mpaka tukaingia yasaluka ahlul kitabi an tunazzila kitaban min as-samaa alayhi an tunazzila alayhim kitaban min as-samaa faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Zikaja habari kwa mtiririko ukizungumzia ahlul kitab wana wa Israeli kwa mtiririko. Ghafla mtiririko ule umekatika, umeanza wa inna auhaina ilaika, kana habari zinakuja nyingine sasa, sio zile. Sasa mtu anaweza akasema kuna munasaba gani baina ya habari za ahlul kitabi na suala la kuletwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aljawab, munasaba upo, sio kaona kwamba mazungumzo yamekatika, mazungumzo bado yanaendelea. Hili ndilo ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, kwamba hapa hatujaanza habari nyingine mpya, labda nizitafsiri hizi aya na tarjama yake, alafu nitolee maelezo kwamba kuna munasaba gani. Allah katika aya hizi, aya 163 mpaka 165 anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna auhaina ilaika, hakika sisi tumefunua kwa wahi kwako wewe, hakika sisi tumekupa wahi wewe, labda lugha ya ufupi iwe hivyo. Inna auhaina ilaika, hakika sisi tumekupa wahi wewe. Kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopeleka wahi kwa Nuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa hapo kwa dhamiri, kisha Nuh. Wanabiyina min ba'dihi, na kama tulivyopeleka wahi kwa manabii waliokuwa baada ya Nuh. Tumeleta wahi kwako wewe, hakika sisi tumekupa wahi wewe kama tulivyowapa wahi, tulivyompa wahi Nuh na manabii waliokuja baada yake. Wa auhaina ila Ibrahima, na tukapeleka wahi kwa Ibrahim. Hapa nabii watatu ametajwa huyo. Wa Ismaila, na Ismail wanne huyo. Wa Ishaq, na Ishaq watano. Wa Yaqub, na Yaqub nabii wa sita. Yani kwa mtiririko huu tukimhesabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dhamiri ile inna auhaina ilaika. Wal asbab, pia tumepeleka wahi kwa asbab, wale manabii waliokuja katika kizazi cha Israeli. Wa Isa, na Isa. Wa Ayub, kadhalika tumepeleka wahi kwa Ayub. Wa Yunus, na kwa Yunus. Wa Harun, na Harun. Wa Suleiman, na Suleiman. Hakumtaja Musa hapo.
Na wala baada ya Musa hakumtaja Daudi, akamtaja mtoto Suleiman. Wa ataina Dauda zabura, na tumempa Daudi Zaburi. Daud tumempa kitabu kinachoitwa Zaburi. Wa rusulan qad qasasnahum alayk min qabl, na mitume mingine pia tumekusimulia au tumewapelekea wahi. Wa rusulan, na mitume wengine ambao qad qasasnahum alayka, tumekuelezea habari zao wewe, na mitume wengine ambao tumekuelezea habari zao min qablu, kabla ya hapo. Wa rusulan lam naqsusuhum alayka, na mitume wengine ambao hatukuelezea wewe habari zao. Kwa maana kwamba wako mitume wengine Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja habari zao kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rusulan wa kallama Allah Musa taklima, na Allah subhanahu wa ta'ala amemsemesha Musa kumsemesha hasa, yani alisema naye Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa. Rusulan mubashirin wa mundhirin, mitume ibada hiyo, mitume wenye kubashiri, wenye kutoa habari za bishara na waonyaji. Mitume wenye kutoa habari za bishara na wenye kuonya watu na mambo mabaya. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili wasipate watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hoja yoyote baada ya kuja mitume. Hawa mitume wameletwa wakiwa kazi yao ni bishara, kutoa habari nzuri kwa wenye kufanya wema, kadhalika kutoa habari za kuhofisha kwa wenye kutenda mabaya, au habari za kuwatahadharisha watu kutenda mabaya, ili wasipate watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hoja yoyote baada ya kuja mitume. Mtu akatoa udhuru, mimi sikupata habari, sikujua kwamba kuna moto, sikujua kwamba kuna pepo, sikujua kwamba hili baya au lile ni zuri, lau ningejua ningefanya au ningeacha jambo fulani. Watu wasiwe na hoja yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuja mitume. Wa kana Allahu azizan hakima, wa kana Allahu azizan hakima. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kushinda na ni mwenye hikma nyingi. Sasa aya hizi zina munasaba gani na aya zilizopita? Munasaba wake ni kwamba Mayahudi baada ya kuelezewa kinaga ubaga maovu yao wazi wazi kwamba nyinyi mmefanya hivi, mlifanya hivi, walikuja na swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam authibitishe utume wake, na utume wenyewe atauthibitisha kwa kuwaletea kitabu kutoka mbinguni, ili wewe tuamini kwamba wewe Muhammad ni mtume kweli wa Allah. Tuletee kitabu kutoka mbinguni kilichoandikwa kama Taurati, namna ilivyoandikwa kwa maandishi kutoka mbinguni. Sasa na wewe tuletee maneno tu ili tukuamini. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa jambo lile limekuwa ni zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilimkera. Allah akamwambia, yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-samai faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, wanakuomba wewe ahlul kitabi wateremshie kitabu kutoka mbinguni. Kwa hakika walimuomba Musa jambo kubwa zaidi kuliko hayo au kuliko hilo. Kisha akaanza kuyafunua maovu yao, wakafedheheshwa Mayahudi, nyinyi mlifanya hivi, mlifanya hivi. Aya zilizofuatia zikawa zinaeleza habari hizo. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno yale, Mayahudi wakatoa ujeuri, wakasema Ma anzala Allahu ala basharin min shay, Allah hakuteremsha kitu chochote kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyeteremshiwa habari kutoka mbinguni. Haya maneno tueleza hayo si ya kweli. Hujaletewa habari yoyote wewe, wala hujaletewa wahi, kwa maana wakaukadhibisha wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa ni radi fi'li yao dhidi ya fedheha zao, wakakataa na au wakapinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletewa wahi, hakupewa kitu chochote. Sasa Allah anamjibia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia inna auhaina ilaika, hakika sisi tumeleta wahi kwako, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopeleka wahi kwa Nuh. Katika darasa iliyopita tulisema kwamba Nabiullahi Nuh ndiye mtume wa kwanza, ndiye nabii wa kwanza au ndiye mtume wa kwanza kwa watu wa ardhini, na wengine manabii wote wametokana na Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Dhana ya kuwa nabii wa kwanza Nabii Adam, yeye alikuwa ni nabii, lakini kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni kitu kimoja wote, hawakufarikiana, itikadi yao ni moja wakati wa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, na kizazi chake kilichokuwepo katika wakati wake kilikuwa kikufuata mwongozo wake yeye. Kwa hiyo Nabii Adam alikuwa ni mtu nabii aliyeletewa habari na Allah, lakini hakuwa rasuli, na inawezekana akawa rasuli, lakini tunachozungumza mtume wa kwanza kwa ahlul ardhi baada ya kufru, mtume wa kwanza kuletwa kwa watu ardhini baada ya kufanya kufuru na shirki ni Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini kabla ya hapo hakukuwa na mtume mwingine. Nuh hakutanguliwa na mtume mwingine yeyote baada ya kutokea shirki katika ardhi. Kwa hiyo baada ya Adam, mtume aliyefuatia ambaye ni nabii wa kwanza, ar-rasulu al-awwal ni Nuh. Na ushahidi wa hilo ni ile hadithi ndefu ya kiyama, katika hadithi ya shafaa, ash-shafaatu al-udhma, watu watakapokuwa wamepatwa na mpapatiko na mfadhaiko mkubwa na uzito wa siku ya kiyama, maana kishindo cha kiyama ni kikubwa. Siku ya kiyama kutakuwa na vituko, yani kabla ya hisabu vishindo vyake ni vizito, kelele na mipasuko ni mizito, zilzala itakuwa ni nzito, watu hawajui wataelekea wapi. Sasa litakuja wazo na kutafuta mtu wa kwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu baina ya waja wake. Kuna watu watakwenda kwa Adam, watamfuata, wamwambia anta abul bashar, wewe ndiye baba wa watu, wewe ndio kadha, wewe ndio kadha. Adam ataambiwa tukuomba wewe umuombe Allah subhanahu wa ta'ala hukumu baina yetu. Adam atawajibu, atawaambia kwamba mimi sitaweza, sababu mimi ndiye niliyefanya jambo la kuwatoeni nyinyi katika pepo Iliasi. Kwa hiyo sina wajibu wa kuweza kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hii ya leo. Nendeni kwenye kwa Nuh alayhi salatu wassalam. Wao watakwenda kwa Nuh, na katika maelezo watakayotoa kumwambia Nuh alayhi salatu wassalam, watamwambia anta awwalu ar-rusuli ila ahli al-ard, wewe ndiye mjumbe wa kwanza katika watu kwa watu wa ardhini. Miongoni mwa ushahidi wa kwamba Nuh ndiye mtume wa mwanzo. Kwa hiyo tuombee kwa Allah mpaka watafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nilikuwa nataka kutoa ushahidi tu wa hadithi ya kuthibitisha kwamba Nuh alayhi salatu wassalam ndiye awwal rasulin ila ahli al-ard. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kabla ya Nuh kulikuwa na Idris, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni ghalat, ni kauli ya makosa. Idris alikuwa ni kizazi cha wana wa Israeli, baadhi ya ahlul ilmi wanalitaja hilo. Kwa hiyo katika Qur'ani kuna majina ya mitume yametajwa wazi wazi kwa majina yao. Kuna mitume wametajwa kwa majina yao wazi wazi, wakithibitishwa kwamba hao ni mitume, na wako ambao wametajwa lakini si kwa uwazi wazi.
kwamba ni mitume au la, lakini baadhi ya maandiko yamewataja kwamba wao ni mitume. Au nafsi ukifikiria kwa mbali kabisa, ukitafakari utagundua kwamba huyu alikuwa ni nabii. Lakini waliotajwa wazi wazi kwa majina yao kwamba wao ni manabii, ni mitume 25. Ibn Kathiri amewataja kwa mtiririko huu. Wa kwanza Adam, wa pili akamtaja Idris, wa tatu akamtaja Nuh. Baada ya Nuh alikuja Hud, Nabiullah Hud. Baada ya Hud akaja Saleh. Na unaposoma kwenye Qur'ani kwenye visa vyao utapata habari zao zimekuja kwa mtiririko huo: Nuh, Hud, Saleh, alafu Ibrahim. Katika zama za Ibrahim alikuwepo Lut, na mtu wa kwanza kumwamini Nabiullah Ibrahim alikuwa ni Lut. Faamana lahu Lut, sababu Lut ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim. Kwa mtu wa kwanza kumwamini Nabii Ibrahim alikuwa ni Lut, na Lut naye alikuwa naye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ismail ambaye ni mwana wa Ibrahim, na Ishaq na Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq, Ishaq mtoto wa Ibrahim. Maana Nabiullah Ibrahim katika watoto wake kama tulivyosoma kwenye darasa zilizopita, ana watoto wengi, sio? Tumeona Nabiullah Ibrahim ana watoto wengi, lakini waliokuwa mitume ni wawili, Ismail na Ishaq. Lakini katika watoto wake Nabii Ibrahim yuko Madian, Arman na wengineo katika karibu 10 na ngapi tumewataja. Kwa hiyo Ishaq, Yaqub, Yaqub Yusuf, Yusuf ni mwana wa Yaqub, wa Ayub pia ni katika wana wa Israeli, wa Shuaib, wa Musa, wa Harun, wa Yunus, Yunus bin Matta alipelekwa sehemu za Nainawi, Daud, Suleiman mwana wa Daud, Ilyas, kadhalika Alyasa, Zakaria, Yahya, Yahya bin Zakaria, wa Isa. Yahya na Isa alayhim assalam mama zao walikuwa ni ndugu, ni ibnu khala, kutoka mama mdogo kwa mama mkubwa. Wa Dhulkifli inda kathiri min almufassirin, na Dhulkifli pia katika mitume, na huyu ametajwa na wengi katika wanaochuoni tafsiri kwamba naye vile vile ni katika hao mitume. Wa sayyiduhum Muhammad ibn Abdullah alayhim afdalu salatu wa atammu taslim. Kwa hiyo hawa ni mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwenye Qur'an. Hakika sisi tumepeleka wahi kwako kama tulivyopeleka wahi kwa Nuh na manabii waliokuwa baada yake. Hii inathibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wa mitume wengine. Na wahi huu ni wahi wa kuleta habari za mbinguni na kuwapa watu muongozo kupitia manabii hao. Na wahi huu ndio waliopewa Nuh, Ibrahim, Ismail, Ishaq kwa wasita imma wa Jibril au bila ya wasita direct, bila ya kupitia mahali popote, au kwa njia ya ndoto, kwa sababu ru'ya al-anbiya haqqun. Na wahi unagawanyika katika sehemu hizi tulizozitaja. Imma wahi utakuja kwa Jibril, Jibrili analeta ujumbe kwa mitume moja kwa moja, anakuja yeye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika umbile lake au katika umbile la kibinadamu, au kwa njia ya moja kwa moja ya kusemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyosemeshwa Nabiullahi Musa, alivyosemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini min warai hijab. Ma kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijab. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kumsemesha Allah isipokuwa kwa njia ya wahi au nyuma ya pazia, nyuma ya hijab. Kwa hiyo Nabiullahi Musa amesemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim wanadainahu ayya Ibrahim, Ibrahim pia alisemeshwa, aliitwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo wahi unaweza ukaja kwa sura hiyo pia. Vile vile wahi unaweza ukaja kwa njia ya ndoto. Mtume anapooteshwa jambo basi linakuwa ni kweli jambo hilo, kama alivyooteshwa Nabiullahi Ibrahim na wengineo katika anbiya wameoteshwa mambo mbalimbali, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akataja baadhi ya manabii hapa. Hatuwezi kutaja habari zao zote au wote, kila mmoja kutaja habari yake, ni visa virefu. Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala amemuelezea kila nabii na habari zake kwenye kitabu maalum kinachoitwa Qasasul Anbiya, Qasasul Anbiya, visa vya manabii. Ametaja habari zao, nabii mmoja baada ya mwingine na habari zake, malahu, yale alionayo nabii na yale yaliyomsibu kutoka kwa jamaa zake. Kisha hapa akasema wa ataina Dauda zabura, wa ataina Dauda zaburan, na tukampa Daud, Nabiullahi Daud, tukampa Zabur. Zabur ni ismu alkitab, jina la kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nabiullahi Daud. Ukisoma katika hiyo inaitwa Biblia utakuta sehemu ya Zaburi ni nini? Sehemu kubwa ni nyimbo, sio? Na maombi. Nabiullahi Daud alikuwa sauti nzuri sana, alikuwa sauti nzuri ya kusoma Zaburi. Hata alipokuwa akisoma as-sahabi al-jalil Abu Musa al-Ash'ari, sababu katika watu walikuwa sauti nzuri kabisa. Na nani tena? Wapo katika masahaba walikuwa na sauti nzuri sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuwasikiliza. Alimwambia nadhani Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa wewe zumari, umepewa wewe zumari katika zumari za watu wa Daud. Alikuwa na sauti nzuri sana. Hata mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsikiliza mmoja katika masahaba zake, nadhani huyu Abu Musa, lakini mwenyewe hajui, ilikuwa usiku na swali, akawa anamsikiliza kisomo chake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimependa sana kisomo chako, namna alivyokuwa ukisoma na sauti yako nzuri. Mtume Abu Musa akamwambia, kama sijasahau alikuwa ni Abu Musa, Abdullah ibn Mas'udi alikuwa na sauti nzuri, Ubay bin Ka'bi, Tamim ad-Dari na Abu Musa na wengineo katika masahaba. Sikumbuki kama bidhabt ilikuwa ni Abu Musa au nani, lakini akamwambia, lau ningejua kwamba unasikiliza, la habbartuhu tahbiran, ningeichonga ile sauti, kuichonga vizuri ili upate raha zaidi kusikiliza. Almuhim, Daudi alayhi salatu wassalam alipewa Zaburi, ambacho ni moja katika vitabu vinne vinavyotajwa, Taurat kisha Zaburi, alafu ikafuatia baadaye Injili, kwa sababu Daudi alikuja baada, yani Isa alikuja baada ya Daudi, kwa hiyo Injili ilikuja baada ya Zaburi. Mwisho ikaja Qur'an ambayo ndiyo muhaimin ala jamii alkutub. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndo akasema, na mitume wengine au mitume wengine tumekuelezea habari zao kabla, tumeshakuelezea habari za mitume kabla ya hapa. Ukisoma kuna sura zimetangulia, surati An-Nisa. Kama sura gani? Surati An-Nisa imeshuka Madina, na suratul Baqara imeshuka Madina, na ndio sura ya kwanza kuteremka Madina. Je, suratul Baqara haina habari za baadhi ya mitume? Imo. Tayib, kuna sura zimeshuka Makka kabla ya sura hizi za Madina. Kwa mfano suratu Yunus, suratu Hud, suratu Ibrahim, suratu Yusuf. Ukisoma sura zote hizi ni sura za wapi? Ni sura za Madina, sura za Makka, na zimetaja habari za mitume kwa urefu. Surat Maryam, Taha na nyinginezo. Kwa hiyo kuna mitume tumeshakuelezea habari zao kabla ya hapa, na ukisoma katika sura zetu zimetaja kama Yunus, Hud, habari za mitume zimetajwa kwa urefu. Ukitaka kujua habari za mitume soma surat Hud, soma surat Yunus.
Kadhalika suratu Yusuf imeeleza Yusuf kutoka mwanzo wa kisa mpaka mwisho. Nabii Musa alayhi salatu wassalam ametajwa mara nyingi sana, lakini kisa chake kimekuwa ni mufarraqa, hakikupangwa kama vile kilivyopangwa suratu Yusuf. Mara katajwa kwenye Bakara, mara katajwa katika An-Nisa, mara ametajwa katika Taha, mara Maryam, mara Isra, mara Qasas, mara wapi, mara Shuara, Namli. Sasa kimetajwa na kimerudiwa rudiwa mara nyingi sana. Na Allah katika Yunus kadhalika, na sura nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala hakutengeneza sura maalum akaita suratu Musa, ikawa habari yake imezungumzwa imeisha. Wallahu a'lam, lakini inaonekana kutokana na uzito wa jambo la Musa alayhi salatu wassalam, kwa kuwa Musa alikabiliana na upinzani mzito sana wa taghiya min akbar at-tawaghit fi al-alam, taghuti mkubwa katika ulimwengu ambaye ni Firaun alayhi la'inullah, na upinzani ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo habari zake sisi kusoma mahali pamoja na kuzimaliza tu. Ukisoma huku utakutana nazo kwa usulubu huu, ukisoma huku utakutana nazo kwa usulubu huu. Na isitoshe umma aliyopewa Nabii Musa ulikuwa ni umma msusuwavu sana. Kwa hiyo habari zao zikawa zinahitaji kukaririwa kila mara, kila mara zikaririwa mpaka katika sura na aya za Madina, ikawa bado wanakumbushwa watu kuhusu umma wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Allahu a'lam, lakini inadhihiri hivyo. Na vile vile ukiangalia manabii wengine utakuta wamewekewa sura maalum, lakini wametajwa sehemu nyingine mbalimbali kama Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Hud, Nabiullahi Yunus na wengineo. Kwa hiyo na mitume wengine hatukuelezea habari zao juu yako wewe, yaani katika kabla ya aya hii hakuna mitume wengine, kuna mitume wengine alikuwa hatujawaeleza kwako wewe katika sura za Maka. Wa rusulan lam naqsusuhum alayka. Ibn Kathir anasema ay min qabli hadhihi al-aya, yani fi suwar al-makkiyah wa ghayriha, na mitume wengine hatukukuelezea wewe juu yako, hatukuelezea habari zao kwako wewe, yani kabla ya aya hizi hatujaeleza, yani katika sura za Maka, kwa maana tutakuelezea habari zao. Hatujaeleza katika sura zilizopita, katika sura za Maka, lakini tutakuelezea habari zao. Lakini pia wako mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao hakuwataja kabisa, hawakutajwa kwenye Qur'ani wala katika Sunna, yeye ndiye anayewajua. Kwa haya majina yaliyotajwa hapa ya mitume 25, haya ndio yaliyotajwa kwa uwazi. Wengine wote zinatajwa habari zao kwa njia ya jitihadi au kwa njia za hadithi, ambao ni ambia tu katika ambia wa Bani Israil, kama tulivyotaja habari za Yusha bin Nun. Yusha bin Nun alikuwa ni nabii. Yusha bin Nun alikuwa ni nabii kwa mujibu wa hadithi iliyo katika Sahih Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yaghzu nabiyyun min al-anbiya, atakwenda kupigana vita nabii katika manabii. Atatoka na jeshi na atawaambia, alitoka nabii miongoni mwa manabii akawaambia watu wake, asinifuate mimi yoyote ambaye amemiliki mwanamke mtumwa na kabla hajakutana naye, akawa ana mpango wa kukutana naye, asije kwenye jeshi langu, kwa sababu hataki watu ambao roho yake nusu yuko kwenye vita, nusu yuko nyumbani amfikiria mke. Hataki mtu huyo, hataka mtu atakayekwenda kwenye vita hivyo awe moyo wake wote uko kwenye kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema nabii huyo akaingia katika mji huo, lakini kabla ya kuisha vita ikawa jua linazama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jua lizuiwe, na halijawahi kuzuiwa jua kwa nabii yoyote kabla yake. Hii ni riwaya kwenye Bukhari, na riwaya nyingine inasema aliingia Yusha bin Nun, akatajwa kwa jina, kuonyesha kwamba Yusha bin Nun alikuwa ndiye huyo nabii wa Bani Israili aliyekwenda kuifungua Filistini na kuikomboa Palestine kutoka kwenye mikono ya Jababira, qauman jabbarin, akawaingiza wana wa Israeli. Kwa hiyo Yusha bin Nun hakutajwa katika Qur'ani, lakini alikuwa ni nabii. Kadhalika katika wanaotajwa kwamba ni manabii lakini hawakutajwa wazi wazi kwamba ni manabii Mmoja katika hao ni Khidri sahibu Musa. Al-Khidri kadhalika anaitwa Al-Khadri, ambaye ni yule sahibu yake Musa, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa sehemu katika ilmu na baadhi ya mambo ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam hakuwa akiyajua, pamoja na kwamba tunakiri kwamba Musa alikuwa ni a'lamu minhu. Musa alikuwa na ilmu zaidi na mambo mengi zaidi kuliko Khidri, lakini yujadu fi aljadwal ma la yujadu fi albahr. Hiyo ndio hikma ya Allah, kama wanavyosema Waarabu, yujadu fi aljadwal ma la yujadu fi albahr. Kwenye kijito kunawezekana kupatikana mambo na vitu ambavyo havipatikani baharini, lakini kijito ni kidogo, bahari ni kubwa kuliko kijito, na maji yake ni machache, hayawezi kushindana na maji ya bahari. Lakini kuna uwezekano wa kupatikana kwenye kijito au kijibwawa vitu ambavyo baharini hakuna. Inawezekana hilo? Bila shaka inawezekana. Unaweza kutaja baadhi ya vitu vilivyo katika bwawa au katika mto, baharini hakuna. Baharini hakuna nini? Kiboko hakuna bahari, lakini katika bahari hamna. Hamna mamba, kenge wapo baharini? Umeshakuona bahari ya wapi? Ya Tabora. Kwa bahari. Allahu musta'an. Almuhimu ni kwamba huu ni msemo wa kutaka kuthibitisha kwamba mdogo anaweza akawa na jambo ambalo mkubwa hana, hasa katika mambo ya kielimu. Sisi hatukupewa, wanadamu hatukupewa elimu ya kila kitu. Sasa ni makosa kule kutafsiri kwamba eti Khidri alikuwa ajua zaidi kuliko Musa. Musa alikuwa na ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu na alimpa Taurat, fiha huda wa nur, ndani ya Taurat kulikuwa na huda na nur. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamdhihirishia Nabiullahi Musa kwamba huwezi kujua kila kitu, kuna mambo mengine wewe huyajui. Na hili lilikuja baada ya wana wa Israeli, aliwahutubia wana wa Israeli akawaambia maneno mazito yakawaingia katika nafsi zao. Sikio maneno yaliwakita. Maana wana wa Israeli ni watu wasusuavu, nyoyo zao kulubuhum qasiya, nyoyo zao ni kavu ngumu. Lakini Nabiullahi Musa siku hiyo alifanikiwa kuziteka nyoyo zao, akawaambia maneno yakawaingia, wakaona huyu Musa huyu mtu mwingine, hivi kweli yuko kuna mtu ana elimu kukushinda wewe? Nabii Musa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia wale wana wa Israeli wote ni wafuasi wake. Nasema hapana, hakuna, mimi ndio mjuzi wenu zaidi kwa Allah. Kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha Nabiullahi Musa kwamba yuko mja katika waja wetu ambaye tumempa ilmu min ladunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahfi, katika anasema fawajada abdan min ibadina atainahu min ladunna ilma, atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma, atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Wakenda hivi nani Musa na kijana wake Yusha bin Nun, kwa kijana wa Musa wa karibu sana, mpaka wakamkuta mja katika waja wetu ambaye tumempa rehma zetu. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi wanataja kwamba rahma alipewa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana popote unaposoma kwenye Qur'ani, atainahu rahmatan min indina, huu ni utume. Wa'allamnahu min ladunna ilma, kuna ilmu ladunni inaitwa, yani ilmu ya kiwahi. Sasa hivi tukampa kutoka kwetu sisi ilmu, tumempa kutoka kwetu sisi ilmu. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam, angalia kwa tawadhu aliyokuwa nayo ya mtume huyo Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na utume wake, pamoja na kile kitu chake alichokuwa nacho, lakini alistaghrib na kustaajabu kwamba yuko katika waja wa Allah alimzidi yeye kielimu. Sasa pamoja na hiyo elimu yake alikuwa nayo chache ambayo yeye haijui, alifunga safari Akaenda kuitafuta elimu hiyo. Kweli Musa alayhi salatu wassalam akaenda akakutana na mtu huyu. Sasa habari zake zimetajwa katika Suratul Kahf. Hapa na kuthibitisha kwamba Khidri alikuwa ni nabii kwa kauli ya baadhi ya ahlul ilm. Baadhi yao wanasema alikuwa ni rajulun salih, lakini kwanza aya hizi atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma, ni ushahidi wa kwamba yeye alikuwa ni nabii. Kadhalika yale aliyofanya yote, fawajada fiha ghulaman, fawajada fiha jidaran, fawajada fiha as-safina, vitu vitatu. Yote hayo na mambo aliyofanya, mwisho anasema wama fa'altuhu an amri, sikuyafanya kwa amri yangu, kwamba ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amemletea wahi, na yule aliyetoa wahi katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wahi huu wa ladunni wa ilmu ladunni ni wahi wa utume, wata wahi wa ilham kama aliopewa nabii, kama aliopewa Maryam, au wahi wa ilham uliopewa kwa nyuki na vitu vingine. Tazungumza wahi ambao umekuja na ilmu ladunni kama wanavyoita wenyewe watu wa suluki na wengineo. Kwa hiyo Khidr naye vile vile alikuwa ni mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanatajwa manabii wengine, Nabii Eliya, nabii fulani, nabii fulani, Nabii Daniel tunataja pia katika habari za Bani Israili. Manabii wako wengi wanatajwa, lakini tuliotajiwa katika Qur'an ni hawa 25. Tunataka tuwaamini kwamba hao ni mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo warusulan lam nakhsusuhum alayka ay khalqan akharin lam yudhkaru fi alquran, viumbe vingine katika mitume hawakutajwa katika Qur'an. Waqad ikhtulifa fi iddati al-anbiya'i wal mursalin, na pamekhtalifianwa kuhusiana idadi ya manabii na mitume mursalin. Walmashhur fi dhalik hadithu Abi Dharr at-Tawil, na iliyo mashuhuri katika hilo ni hadithi ile ndefu ya Abu Dharr al-Ghifari, katika zile hadithi ambazo amezipokea al-Imam Ibn Mardawayhi rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, kataja habari za idadi ya mitume. Wengine wanasema ni mitume 8,000 nabii, mitume 8,000 na 4,000 ila bani Israil, 4,000 ila sairi nnas, mitume 4,000 walipelekwa kwa bani Israil na 4,000 kwa watu wengine. Lakini hadithi zina asanidi dhaifa na zitegemewi. Kwa mfano hadithi hiyo inasema hivyo, kuna ndani yake kuna mtu anaitwa Ar-Rabadhi na yeye ni dhaifu, na shekhe wake vile vile Ar-Raqashi dhaifu. Kwa ni hadithi ambazo huwezi kujenga hoja juu yake, lakini katika hili pamezungumzwa maneno mengi. Kuna wanaosema kwamba mitume wako 100,000 na ngapi na 24. Akwali zinatajwa za wanachuoni kwa kutegemea baadhi ya hadithi ambazo nyingi katika hizo hazijathibiti. Katika hadithi moja ambayo hiyo Abu Dharr imesema, ya Rasulullah, kama al-anbiya? Qala 100,000 wa 24,000. Qultu ya Rasulullah, kam ar-rusul min dhalika? Qala 313 jamun ghafirun kathirun tayyibun. Qultu man kana awwalahum? Qala Adam. Qultu anabiyyu mursal? Qala na'am, khalaqahu Allah biyadihi wa nafakha fihi min ruhihi wa sawwahu qabilan. ثم قال أبا ذر أربعة سريانيون آدم وشيث وخنوخ وهو إدريس وهو أول من خط بقلم، ونوح وأربعة من العرب هود وشعيب وصالح ونبيك يا أبا ذر، وأول أنبياء بني إسرائيل موسى وآخرهم عيسى، وأول الرسل آدم وآخرهم محمد. حديث ndefu, lakini nasema kwamba ni hadithi ambayo haikuthibiti. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Kadhalika aya hii inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Nabii Musa, wa kallama Allahu Musa taklima, na ndio maana Musa anaambiwa ni kalimullah, na hii ni tashrifu kwa Musa alayhi salatu wassalam kwa kupewa sifa hii kuwa yeye ni kalimullah. Wa kallama Allahu Musa taklima, Allah subhanahu wa ta'ala akamsemesha Musa, kumsemesha, akaweka taukidi.
Kallama takliman ita maf'ul gani? Maf'ul mutlaq ambayo ni masdar. Wakallama Allahu Musa taklima, jambo ambalo aliitamili ndani yake umajazi kwamba amemsemesha, lakini si kwa njia ya uhakika, la, amemsemesha hasa kumsemesha. Na ushahidi aya nyingine imekuja, walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuhu, alipokuja Musa katika miqati yetu na Mola wake akamsemesha Musa alayhi salatu wassalam. Na riwaya zinasema siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Nabii Musa, Musa alikuwa amevaa juba la sufi, akavaa na shuka la sufi na suruali ya sufi, na viatu vyake vilikuwa vinatokana na ngozi ya punda ambaye hakuchinjwa. Hadithi hii wameitaja wengi katika wanawachuoni wa hadithi, kina Imamu al-Baihaqi, al-Imamu al-Hakim, al-Imamu Ibn Battah, maimamu wengi wameitaja katika vitabu vyao kutaja tukio hili ambalo limejitokeza la siku ambayo Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kusema na Mola wake. Lakini hadithi katika sanadi zake zina maqal, yani kuthibiti kwake kuna maneno kidogo. Wakallama Allahu Musa taklima, na hiyo ndio itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kusema, sifa ya dhati, na vile vile kusema kwa sifa ya ikhtiyari, yani sifa ya hiari, anamsemesha anayemtaka katika waja wake. Mitume hawa ambao wametajwa wameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lao ni kuleta bishara kwa wenye kumtii Allah na wakafuata radhi zake kwamba watapata kheri. Kadhalika ni mitume wamekuja kuleta habari za kuhofisha, wanawahofisha wale wenye kukhalifu amri Allah na wakakadhibisha mitume kwamba watastahili kupata adhabu. Na wameletwa mitume, watu hawakutoshelezwa na akili zao, ikawa kila mmoja atumie akili yake ili kumjua Allah na kila mmoja atumie akili yake ili kuweza kumwabudu Allah. Allah hakutaka kufanya hivyo, akaleta mitume ili aondoshe udhuru kwa watu, udhran au nudhran, kwa lengo la kuonyesha, kuwaonya watu na kuondosha nyudhuru kwao, kwa lengo la kuondosha nyudhuru kwa watu na kuwaonya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, lau kwamba sisi tungewaangamiza wao na adhabu kwa adhabu kabla yake, laqalu rabbana, watu wangepiga makelele wakasema, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasulan fanattabia ayatik min qabli an nadhilla wa nakhza. Kwa nini usingetuletea mitume tukaweza kufuata aya zako kabla ya kupata udhalili huu na hizaya? Sasa ili watu wasije wakalalamikia hilo, wakaleta mitume. Sisi watu wa umma huu tukapata kheri kubwa sana, tukadiriki kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio afdalur rusul, mtume aliyebora. Tukaambiwa tumuige, tumfuate, tuisikilize mafundisho yake, wala tusimkiuke mtume tukamvuka tukaweka yetu kama walivyofanya Bani Israili. Lakini pia hatukukubali hilo, bado kuna watu wakaingiza ufundi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani tungeishia hapa. Aya hizi kila unapotoa maelezo yanahitaji maelezo zaidi na zaidi. Kwa hiyo nao tungeishia hapa, alafu darasa nyingine tutaangalia maelezo mengine insha Allah. Lakini kwa ufupi, aya hii imekuja kukata mzizi ule wa fitna za Mayahudi walipodai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa Allah na wala Allah hakuteremsha wahi wowote kwa kiumbe, si baada ya Musa wala Isa. Hakuna nabii aliyekuja tena baada ya hapo. Kwa hiyo aya hizi zimekuja kufuta fikra hizo, ni fikra za chuki na uadui. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, kuna maswali katika hizi? Kunapatikana maswali kweli? Inasemekana kama Luqman al-Hakim naye pia vile vile ni nabii, ni katika aqwali hizo. Wengine wanasema ni rajulun salih, ni mtu mwema, lakini hakuwa nabii. Ina maana kwamba wale ambao haikutajwa nas ya utume wao wamekhtalifiana wanawachuoni. Kadhalika Dhulqarnain, Pia wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya utume wake. Naam,
Kuna maneno ambayo hutokea baadhi ya walinganiaji maeneo yetu wakawa wanayatumia, akisema tunataka insha Allah ya Nabii Ismail, sitaki insha Allah ya Nabii Musa. Hii haionyeshi labda utovu wa adabu kwa nabii,
ukimaanisha kwamba itegemea kwa kumaanisha nini?
kwamba Nabii Ismail alipoambiwa kuchinjwa alisema satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Nabii Musa yeye alisema kwamba alipoambiwa na
Na Khidri
akasema kwamba asiniambie chochote, yeye akawaambia insha Allah, lakini akawa anakwenda kinyume naye.
akasema la turhiqni bima, sidhani kama ni ibara ziko sawa sawa, lakini sawa sawa mtu iseme insha Allah tahqiqan, sio ta'liqan. Mtu aseme insha Allah ile ya kihakika ya kuthibitisha kufanya jambo, si kutundika maneno insha Allah. Lakini kuna kauli nyingine kama hazikupokewa katika sheria tusizifumbue sisi, pengine zikawa zinafanya tani kwa baadhi ya manabii, kwani inaonyesha kama vile hii ya Ismaili ilikuwa ndio ya kweli, hii ya Musa ilikuwa ya kiudanganyifu, yani kwa mujibu wa munasaba hizo kauli zinazotolewa si sahihi. Kana watu wasitumie kauli kama hizo. Naam,
Hapo maswali mawili. Swali la kwanza nitakuuliza kuwa Nabii Musa alizungumza na Allah zaidi ya mara moja au mara moja.
kwa nini ukauliza hivyo? Aha, swali la pili
Kwa kusema kama sijazungumza vibaya kwamba Qur'ani Allah hakuipanga jinsi ilivyopangwa sasa hivi, na wala sio kwamba imepangwa na masahaba.
nakusudia sura.
Sasa mimi nataka niulize kuwa jinsi sura zilivyo na majina, walikuwa wanachukua vigezo gani au watu waliwajalia ufahamu kwamba aya hizi tunaweka kisa fulani, aya hizi tunaweka sura fulani ambayo
Hapo usichanganye sasa. Labda nikujibu swali hili kwanza kabla ile la kwanza. Mpangilio wa sura, aya za sura katika sura ni tawqifi. Alifanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aya hiyo iwekeni sura fulani, aya hiyo ni ya sura fulani. Mimi nachozungumzia ni mpangilio wa sura hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka sura ya 114. Huu mpangilio umeupanga masahaba, na ndio maana katika baadhi ya chapa au baadhi ya nusafu za baadhi ya masahaba walikuwa wakizitanguliza sura nyingine juu ya sura nyingine. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usomaji wake alikuwa mara nyingine akitanguliza baadhi ya sura hizi juu ya nyingine. Kwa mfano, aliwahi kuswali swala ya usiku akasoma sura al-Baqara, kisha akasoma An-Nisa, kisha akasoma Al Imran kwa hadithi. Ndio hivyo. Kwa hiyo mpangilio wa zile sura, ama aya katika sura hizi ni tawqifia, alipanga ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba aya hizi zitakuwa katika An'am, aya hizi zitakuwa katika A'raf, aya hizi katika hivi. Mfano, ama suala la Musa alayhi salatu wassalam kusema na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sikumbuki, sijui kama imetaja mara ngapi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa katika miqat, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa wakati akirudi kutoka Madian, alisikia sauti akamsemesha. Na mawakifu nyingi zinaonekana, lakini sijui mara ngapi, siwezi kudhibiti mara ngapi, na maana kwamba ni zaidi ya mara moja, lakini ile kusemeshwa hasa kwa uhakika hasa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, ambako Allah anakutaja mara kwa mara, mara kwa mara, lamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, ni katika miqat, wa kallama Allah Musa taklima, ni miqat kwenye Jabal Tur. Naam,
Swali la kusema insha Allah. Kwani kusema insha Allah ni kama kusema wallahi?
kusema insha Allah sio sawa sana kusema wallahi.
Mbona anasema kwamba tunataka insha Allah ya Ismail badala ya Musa, wakati sema insha Ya Allah ni kama Mwenyezi Mungu akitaka. Je, kama kufanyika Mwenyezi Mungu hakutaka kufanyika?
Sasa kuna wakati mwingine mtu anasema insha Allah kama vile sawa, Mungu kama vile kutoka kuondoa insha Allah taaliqan, kutundika maneno, lakini kuna insha Allah tahqiqan, hakika sa insha Allah wewe mwenyewe wataka iwe hivyo na unataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba iwe hivyo, kuweka azma, yani ile ya kuweka azma sasa kwamba utafanya, sio ya kurusha. Kwa hiyo insha Allah, mtu anaposema nitafanya jambo fulani insha Allah, asipofanya mbona kufanya wewe? Kwa sababu kama alivyouliza akhi hapa kwamba insha Allah ni kutundika maneno kwa Allah kwamba Allah akitaka, kwa asipotaka haitakuwa. Kwa jambo lolote likishaingia insha Allah ndani yake, hasa ile ya kutundika habari, basi hamna lawama ndani yake. Nitafanya jambo fulani insha Allah, mbona ukufanya? Basi ndio hivyo, haikutokea. Lakini pia uwezo ukafanya ihtijaji ya qadari katika mawaidi. Tumeahidiana na mtu tukutane mahali fulani, basi inshallah tukutane baada ya isha. Bwana mbona ukuja tujahidiana? Si nilikwambia inshallah. Sasa hakutaka huko unataka kama kuchezea. Na watu wengi wanaacha maneno ya kisheria kusema insha Allah, kwamba Mungu akipenda. Mimi nitafanya jambo fulani Mungu akipenda. Mungu akipenda, ukisema hivyo Mungu akipenda, hujasema insha Allah bado. Kwa sababu insha Allah maana yake sio Mungu akipenda, maana yake Mungu akitaka, Allah akitaka. Na kuna tofauti baina ya kutaka na kupenda, sio? Si kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka basi amelipenda. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kufuru iwepo, lakini haipendi wala hajaridhia. Yote yamekadiriwa na Allah, lakini yako anayoyapenda na yako ambayo hajayapenda. Kwa hiyo ni vizuri kubaki na matamko yale ya kisheria ukasema insha Allah badala ya kusema Mungu akipenda. Ndio nini? Lakini sema insha Allah. Wala taqul li shay'in inni fa'ilun ghada illa an yasha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Sema insha Allah bas. Naam.
Kuna yake kwamba rusula mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Lakini pia kuna aya moja inasema hao mustadhafina. Je, mustadhafina hao ni sampuli gani? Kama ni wale ambao hawajapata kusikia kabisa kuna mtume au
Hapana, sio mustadhafina, sio maana yake. Nadhani tulielezea habari zake kwenye aya za nyuma zilizopita hapo na darasa mwaka jana au mwaka juzi, tukaelezea mustadhafina ni kina nani. Mustadhafina ni watu wanyonge wanaoishi mahali katika nchi hiyo imetawaliwa kikafiri, wao Waislamu hawawezi kudhihirisha Uislamu wao na wala hawana uwezo wa kuondoka katika sehemu hiyo. Hao ndio mustadhafina. Sasa hawahusiani na mada hii tulikuwa nayo, labda kama walikuwa wamekusudia watu wengine, lakini habari zao tulizungumza katika aya zilizopita huko nyuma. Naam.
Tumekuwa tukikuta katika baadhi ya taarifa za maana ya nabii kwamba ni yule anayehukumu kwa sheria ya Allah katika rusul. Sasa kama hii taarifa itakuwa ni sahihi, Nabiyullahi Adam huyu ana maelekeo gani?
Hiyo ni taarifa, na taarifa nyingi kuhusu tofauti ya nabii na rasul nyingi zina dosari, yani zimekosolewa, hazijasalimika. Kila utakayohitaji utakuta haijasalimika. Lakini katika taarifa ambayo tumetaja juzi katika darasa ya Al-Arba'un An-Nawawiyya, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja pale kwamba nabii ni yule ambaye ameletewa wahi na amepewa sheria na ameamrishwa kuifanyia kazi, lakini hakupelekwa kwa umma maalum. Yani hakuamrishwa aifikishe kwa umma maalum, lakini ameletewa sheria, ameifanyia kazi, ameletewa wahi, na yeye mwenyewe ameamrishwa aifanyie kazi sheria hiyo, lakini hakutumwa kwa umma maalum. Huyo alikuwa ni nabii.
Rasuli ni yule aliyetumwa kwa umma watu fulani, kama vile Nabiullah Yunus ametumwa kwa watu 100,000, ila mi'ati alfin au yazidun, watu 100,000 au zaidi kidogo. Basi pale au ina maana ya bal, ila mi'ati alfin au yazidun, bal yazidun, yani wanazidi kidogo, kiasi cha watu 100,000 kwa watu wake. Na Allah alimpa taufiki watu wake wote wakamwamini, lakini baada ya mikiki mirefu na misuguano mirefu mpaka akata tamaa Nabii Yunus, wafikishia hawataki, bwana sisi hatutaki, lete adhabu kama wewe mtume wa kweli. Akamwambia kesho adhabu ya Allah itakuja. Huyo akaondoka zake Nabii Yunus, mimi niondoke zangu mimi. Alipoondoka watoto wakaitana, jamani, sasa mnasemaje kuhusu yale maneno alizungumza Yunus? Mbona kweli huyu nabii kweli bwana. Mnasemaje? Wote wakaamini, wakamwamini. Yuko wapi Yunus? Hayuko. Kashaondoka zake. Allah akamtia mtihani huko aliko, akamezwa na samaki mpaka baadaye. Lakini watu wote illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi, sio? Kwa watu wa Yunus peke yao wao waliamini kabla adhabu haijakuja, mara moja wakaamini, Allah akaondoshia ile adhabu, ikawa Nabiullah Yunus ndiye mwenye kulaumiwa. Kwa nini aliondoka mapema? Naam,
Swali la kwanza na wa mtume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumsimulia na Mwenyezi Mungu hakumwonyesha. Nimesoma huko zamani katika vitabu hivyo kwamba kuna huyu Shif na alipewa mbao karibia 600.
Nabiullah Shif ibn Nuh.
Nataka nijue usahihi wa jambo hili lipo au halipo au kauli wanazuoni. Na swali la pili, nasema kwamba hoja ya kupelekwa mtume ni kuondosha hoja kwa watu, sababu mtume kashakuja kashaona. Vipi hukumu ya wale ambao walikufa kabla Mtume swalla sallam hajapewa utume au hajazaliwa? Mfano babake Mtume swalla sallam Mzee Abdullah alikufa kabla hajaletwa mtume, wala wakati bado mtume mtu kuja kumuona na kumwelekeza na wengineo hakupatikana.
Tayib, kuhusiana na utume wasiokuwa hawa 25, nadhani habari zao tumezungumza kwamba kuna akwali nyingi za wanaochuoni na kuna khilafu kwamba fulani nabii au si nabii, fulani nabii si nabii. Katika wanaotajwa pia ni Shif mmojawapo, Ibn Nuh, sababu katika watoto wa Nuh kuna Ham na Sam na Yafith na Sam, hawa watatu ndio wanasalimika, sio? Kuna Shif na Khanukh ni Idris. Hawa ni manabii, yani walitajwa kama katika manabii. Lakini ukiangalia habari nyingi kuhusu watu hawa kama zikutajwa katika baadhi ishara kwenye Qur'an, zimetajwa kwa mbali katika Sunna au katika habari za Bani Israili. Sisi wajibu wetu ni kuamini wale 25 waliotajwa nasan kwa maandiko ya wazi. Wengine tutaamini, imani yetu itakuwa ni ijmalan mujmalan. Kwa hiyo kama akiwa ni katika hao manabii khair, kama si khair, lakini tutaamini kwa ujumla kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mitume wengine ambao hakueleza katika Qur'an. Ama suala la ujumbe wa mitume kwamba wamekuja kwa ajili ya kuondoa udhuru na kuwahofisha watu ili wasipate hoja yoyote, hilo ndio sawa sawa. Ama kuhusu watu wa Makka mathalan, watu wa Makka waliokufa katika fatra, wengi wao walifikiwa na risala ya nabii aliyetangulia, ujumbe uliwafikia, lakini hawakuamini. Hata kama nabii hakuletwa kwenu, lakini habari zake zikiwa zimefika kwenu na hamkumwamini, itahesabika kwamba nyinyi mliokufa na mtakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah, nasallallahu alafia wassalama. Lakini mila ya Ibrahim ilikuwa ikifahamika Makka, na watu wa Makka walikuwa wakiifahamu vizuri mila ya Ibrahim, lakini wakaamua kuabudu masanamu, na baadhi yao walikuwa katika dini ya Isa, yani katika Uislamu alikuja nao Isa bin Maryam ndani ya watu wa Makka, akiwepo Waraka bin Nawfal. Unafahamu?
Kwa hiyo watu wa Makka hujja iliwasimamia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazungumza watu wa Makka kwamba hoja iliwasimamia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu habari za Ahlul Kitabu walikuwa nazo, habari za Ibrahim walikuwa nazo, na wao walikuwa katika fitra kabla ya Amr bin Luhai kuwaletea masanamu. Kwa sababu mtu wa kwanza kuletea masanamu katika mji wa Makka ni Mkureishi Amr bin Luhai. Yeye alikwenda Shamu akakuta watu wanaabudu masanamu, akafurahishwa sana na ibada ile. Angalia wanaabudu. Yeye ndo akabuta masanamu akayatoa huko akaleta pale Makka. Watu wakaingia katika ibada ya masanamu, lakini asli walikuwa katika ibada ya Ibrahim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu Amr anaburuta masanamu yake kutoka ndani ya Jahannam. Yuko ndani ya Jahannam anaburuta masanamu yake, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza kuleta ibada hii mbovu katika nchi ya Makka. Kwa hiyo mila ya Ibrahimu ilikuweko na kuna watu walikuwa wakiifuata, na hawa watahesabika katika ahli janna, yani walikuwa katika fitra na walikuwa katika Uislamu wa sawasawa wa tauhid. Pamoja na kwamba Ibrahim hakutumwa hasa kwa watu wa Makka kwa wakati ule, na vile vile mila hiyo hiyo ilitiwa nguvu na Isa alayhi salatu wassalam, na watu baadhi yao watu wa Makka walikuwa katika mila hiyo. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoulizwa, jambo hili ni zito kwa watu wengi sana, hawataki kuamini, pamoja na kwamba hadithi zimethibiti. Alikaa siku moja, akaja mtu mmoja akamuuliza Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Akamwambia abuka fi nar, baba yako yuko motoni. Ni bwana akaondoka pale na huzuni sana, akawa anakwenda zake, anasikitika kabisa, da, sitakuwaje. Akamwita, njoo njoo. Alipokuwa anakwenda zake akamwambia abi wa abuka fi nar, baba yangu mimi na baba yako wote wako motoni. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko njiani anakwenda hajjatul wadaa, kama sijasahau hajjatul wadaa, akafika sehemu za Abwa, ni Abwa alipozikwa mama yake, kabri ya mama yake. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amruhusu aende akamtakie maghfira mama yake, akamwombe msamaha. Allah akamkatalia. Jambo hili likamhuzunisha Mtume sana. Akaomba msamaha, akamwomba aende akamzuru mama yake, Allah akamruhusu kumtembelea, akamfanyia ziara, lakini usimwombee dua kwa sababu amekufa katika shirki. Sasa watu wengine wanaona kwa kitafsiri hivyo, wanaona kwamba kama vile ukisema hivyo utakuwa umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huo ndio uhakika wa mambo ulivyo. Wengine wanasema hizo ni riwaya za kupandikiza, kadha wa kadha, wale walikuwa wanapeleka Mtume. Bana. Na pia vizuri, si vizuri mambo kama haya kuyarusha tu kwa watu. Babaki Mtume babaki kwenye motoni, mtu hakuelewi. Hawezi kuelewa mpaka akili yake iandaliwe afahamu kitu gani kinachoelewa. Kuna watu wengine la yakaduna yafqahuna haditha, hawakurubii kufahamu maneno, wanafahamu kwa uzito sana. Lakini uhakika uko hivyo kwamba wale walikuwa katika fatra, lakini palikuwa na risala ya mitume waliotangulia na watu imewafikia, ujumbe umewafikia. Kwa hiyo maadamu ujumbe umewafikia na wao wameendelea katika shirki, wataingia katika moto. Ama wale ambao sasa hawakufikiwa na ujumbe kabisa, hawakusikia habari hizo, watakwenda kupewa mtihani siku ya Kiyama. Allah atawapa mtihani, wakifaulu watakwenda katika janna, wakifeli watakwenda katika nar. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naona maswali ni mengi sana leo.
Nataka kujua kuhusu Nabiiullah Musa alipoomba atenganishwe na wana wa Israeli, alitenganishwa vipi na ilikuwaje alikutana na huyu Yusha bin Nun? Sababu Yusha bin Nun ndo aliwaingiza wana wa Israeli pale katika mji mtakatifu. Sasa alikutana naye vipi?
Tayib, aliposema fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, farikisha baina yetu na baina ya watu mafasik. Alifarikishwa vipi? Qurani imesemaje? Mafarikisha vipi? Na Musa alimpata, hawaye kumpata.
Kama ni adhabu ya kutembea na kuizuiliwa kuingia, si Musa naye pia alimpata. Aha. Wallahu a'lam kwamba ni farka ilikuja ya sampuli gani na Musa alikusudia kuomba farka ya sampuli gani, Allah ndiye anayejua zaidi, lakini hivyo ndivyo alivyoomba Musa. Na adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ziliwashukia mafasik ambao ndio hao aliomba kwamba atenganishwe nao. Mafasik iliwapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao walibadilishwa wakafanywa khirada, wengine kufanywa khanazir, na wengi katika wao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini farka ya kiwiliwili hasa wakatenganishwa, hilo sijalisikia kwa wanawachuoni wote na tafsiri wanataja jambo hili. Lakini baina ya Musa na watu mafasik walikuwa na tofauti katika wana wa Israeli. Wale walioasi wakawa mafasiki, adhabu iliwapata. Lakini pale pale sijui ilikuwaje kwamba ilishuka pale pale au la, kwa sababu Qur'an haijatuambia. Lakini Musa alayhi salatu wassalam alijiombea yeye na ndugu yake tu, fafruq bainana wa baina alqawmi alfasiqin. Sema Rabbi, asema Musa alayhi salatu wassalam, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi similiki isipokuwa nafsi yangu na huyu ndugu yangu, basi fafruq bainana wa baina alqawmi alfasiqin, kwa hiyo farikisha baina yetu sisi na baina ya hawa watu mafasiki. Wallahu a'lam. Na pia si wote waliokataa, wako katika wana wa Israeli ambao ni watu wawili waliwahimiza wenzao waingie. Qala rajulani min alladhina yakhafun an'ama Allahu alayhim udkhulu alayhim albab. Kwa hiyo tafrika ya adhabu nadhani inatofautisha kimaana, ama kihisia kwamba walitofautiana, Musa akashika njia na wale wakashika njia, hilo sijaliona lolote katika tafsiri za wanachuoni, inahitaji kuangaliwa zaidi. Kwa hiyo swali la kwanza jawabu lake litategemea na, au swali la pili litategemea na jawabu la kwanza. Tafrika ilikuwaje? Leo tubakisha maswali kama mawili hivi. Ili la kwanza ni ile hapa. Naam.
Katika kuamrishwa Bani Israeli kuingia katika mji mtakatifu, kuna kauli yao waliojibu kwamba sisi, nenda wewe Musa na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumesubiri. Na hii inamaanisha kwamba walikataa kabisa. Alafu kuna kauli ya kwamba wao waliambiwa waingie kwa namna fulani, waingie sujada, hawakufanya hivyo, yani walibadilisha ile namna ya kuingia. Sasa sijui pana ufafanuzi gani?
Ufafanuzi kama tulivyotangulia kusema hapo nyuma, waliambiwa waingie kwa kusujudi katika mji wa Ariha, mji wa Ariha. Sijui katika maelezo labda tulichanganya tukafanya kwamba yote ni kitu kimoja, lakini nadhani nitaja kitu kama Ariha hivi. Waliambiwa waingie katika mji huo kwa kusujudi na waseme hitta. Wakaingia kwa kusota, ala astahihim, kwa kusota na huku wakisema hitta. Fabadala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Ama katika mji wa Albayt al-Maqdis walikataa kabisa, hawakuingia mpaka walipojirudi baada ya ya miaka 40, ndio wakarudi wakakusanywa na Yusha wakaingia katika mji ule Aminin. Kwa hiyo hili ni jambo na lile ni jambo. Waliambiwa waingie katika mji wa Ariha sujadan, kusujudu, tena waseme hitta, Allahumma hutta anna khatayana. Wakabadilisha wakawa wanasema hinta. Tena hawakuingia kwa kusujudi, wakaingia kwa kusota. Vigego hawa. Naam.
Katika Maryam, unaona wale Bani Israeli walimuita Maryam kwa jina la ya ukhti Harun. Sasa hiyo kwa mkewe Harun nabii, na kama ni mwenyewe ndio alikuwa na mahusiano gani? Unaona kuna kitu kidogo.
Mbona unakwenda mbali sana? Natanua maudhui.
Ndio sababu nilizungumzia na nini mtiririko wa manabii waliopita, kama pale tukusikiliza ujio wa Isa na Haruni walipopishana, unaona kuna mabishano.
Pana kipande kirefu Nabii Isa alayhi salatu wassalam na Harun. Kuna watu wana tafsiri ya ukhta Harun, wengine wanasema ewe mfano wa Harun.
Ya ukhta Harun, ewe mfano wa Harun katika kujichunga. Na pia vile vile inasemekana kwamba na ndugu yake kiitwa Harun ambaye sio huyo nabii, lakini Allah ndiye anayejua zaidi. Ya ukhta Harun, amuita Maryam kwamba ewe dada wa Harun. Ukhti kwa maana ya mithli kwa tafsiri hivi, lakini ni swala pia natakiwa liangaliwe tahriri yake iko vipi kwa wanawachuoni. Lakini wametaja tafsiri ya ukhta Harun, mfano wa Harun, na wengine wanasema kweli alikuwa na ndugu akiitwa Harun, lakini si Harun nabii. Na ewe mfano wa Harun kwa maana Harun nabii, amekiwa ukhtu kwa maana mfano, Harun huyo nabii, kwa maana wamefanisha na Harun katika ifa na dini. Lakini almuhimu ni kwamba itaka kuangaliwa hii tafsiri, tahriri yake iko vipi kwa wanawachuoni muhaqiqina wanasemaje, natija ya mwisho kabisa wanasemaje, lakini ikhtilafu iko na tafsiri, kutafsiri kila aya au na mifano au kitu kadha wa kadha, ishkali katika aya hii, hiyo itakao kama kina Ibn Abbas. Unaelewa, mtu kuuliza vipi aya fulani hapo hivi kwa itakao kama kina Ibn Abbas. Yako ambayo hayahitaji lazima uwe kama Ibn Abbas, unaweza kuyajibu, lakini si kila jambo katika Qur'an unaweza kulizungumza kiundani na kiuhakika wake. Ima utaiga kauli za watu wanaosema na pengine zikawa zikimakosa, uhakiki zaidi kuangalia kwa kina. Hapo palikuwa na mkono mmoja tu kumalizia. Na swali gani unasema? Uliza swali. Uliza swali. Ndio wakati wa maswali umepewa fursa.
Maelezo yalikuwa kuhusu kwamba yule ambaye nyumbani kwa maoni yake, na yule mwingine ambaye
Anazembea tu.
kuzembea kila kuisha na baadhi. Sasa nilikuwa naulizia vipi kwa yule ambaye haonekani kabisa kuswali, sio kwamba anazembea,
Kwani kuzembea ni kufanya nini?
kama
Jamaa huyu taraka takasulan, ameacha kwa kuzembea kwa uvivu. Yote maana yake ni sio juhuda, nini takasula kinyume cha juhuda, ikiwa sio kukanusha, lakini anazembea kwa maana kwamba anaswali baadhi ya nyakati, nyingine anaacha au haswali kabisa, lakini anasema kwamba ni wajibu. Kimwambia vipi kuswali, kwamba inshallah inshallah, mwambie dua. Kuzembea ni vipi?
kama hivyo hivyo basi,
Nauliza kwanza, wewe unasemaje? Kama ni hivyo,
basi kwa huyu mtu wa pili ambaye yeye anakanusha ule wajibu, kama hukumu yake inakuwa ni sawa na wengine.
una shaka hiyo ile? Mtu anayesema acha swala, mtu atakayesema somo sio wajibu ni kafir, ametoka kabisa kwenye Uislamu, si Muislamu, sababu hicho ni kichanguzi cha Uislamu. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema sasa itakuwa kuna mazia ya swala, maana swala ina sifa mbali na ibada nyingine. Ikiwa mpaka usubiri kukanusha, basi hata kukanusha saumu pia ni nini? Ni kufuru. Kwa hiyo mtu atakayeacha swala, kwa mimi ninavyoona katika swala hili, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni, sababu sisi hatuna rai, sisi tunaangalia maulamaa wetu wanavyotuambia, alafu tupima tu yale wanayotuambia. Mtu atakayeacha kuswali ikawa tara anaswali, taratan ukhra la yusalli, kwa maana anakiri kwamba swala ni faradh kwake yeye ni wajib, akawa anaswali baadhi ya nyakati na baadhi nyingine haswali. Kumweka katika fungu la ufasiki ni karibu zaidi kuliko kuingiza katika ukafiri moja kwa moja, lakini kuogopewa kwake kufuru. Ama mtu ambaye haswali kabisa maisha yake na ujumbe wamfikia, aambiwa, lakini yeye yusiru mustakbiran kaan lam yasma'aha, huyu mtu kumweka karibu katika fungu la kufuru ni karibu zaidi kuliko kwenye Uislamu. Haswali kabisa maisha yake tangu amezaliwa. Tena kuna wengine wanasikia haya wakaenda siku ya Idi. Siku ya Idi kuna swali zake uwanjani na maruma wake kwenye kitabu gani na koti na kurithi, basi ndio anatekeleza Uislamu kweli kweli, lakini maisha yake haswali, na wengine haswali kabisa. Mimi na mashaka na Uislamu wa mtu huyo. Kwa hiyo hapa katika hili na waunga mkono zaidi wenye kusema huyu ni kafir kuliko wale wanaosema kwamba ama huyu anaonyesha kweli anatasahali, mara anaswali, mara ameacha, mara hivi, anaonyesha kwamba ana ile chembe za imani. Huyu kumweka katika fungu la Uislamu ni karibu kidogo kuliko kumwingiza katika ukafiri moja kwa moja. Na itakapothibiti kama hiyo kauli wanaochuoni kwamba atakayekanusha sala, wajibu wa sala, huyo ni kafir, basi hukumu yake ni kwamba mkewe kama anaswali wanatakiwa watenganishe, kadhi au hukumu baina yao kwamba nyinyi mtengane. Tunachagulia makadhi sasa hivi. Mufti kachagua makadhi, takana watenganishe, hawatarisiana, haitafaa kuhusiana kwa sababu ni watu wa dini mbili tofauti. Na haya ameyazungumza kwa kirefu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwenye kitabu chake Hukmu Tariki Salat. Nasallallahu al-afia wassalam. Leo tuishie hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika.